Haya, so hii bwana ni habari ambayo jana, kama ulikuwa labda hujaelewa kilicho happen, ni kwamba baada ya Niffer kuamua na yeye pia kufanya biashara ya kuuza magauni yale maabaya ambayo Fahyma alitangaza kwamba anayauza milioni, Niffer yeye akasema kwamba ya kwake yeye anayauza kwa bei ya shilingi 350,000. Ni kwamba watu wengi sana walikuwa hawajaelewa kilichoendelea, maana tuliona tu kuna ushahidi wa messages ambazo zilikuwa zimepostiwa na Fahyma kuhusiana na Niffer alichokifanya. Umeona bwana? So situation iko hivi, unaambiwa kwamba Niffer baada ya kuona kama nilivyoeleza katika video iliyopita kwamba Niffer baada ya kuona kwamba Fahyma anauza yale magauni kwa Niffer baada ya kuona Fahyma anauza hayo maabaya kwa shilingi milioni kwa kila moja, ni kwamba moja kwa moja ikapelekea na yeye pia Fahyma, ikapelekea Niffer na yeye pia akatangaza anayauza yeye kwa shilingi 350,000. Lakini baada ya hapo sasa ya kwake yeye ni kwa oda, sio kwamba labda ukienda dukani utayakuta, haiko hivyo. Ni kwamba ukitoa oda unatengenezewa, linashonwa, unaletewa. Umeona bwana? Lakini tayari kuna moja yeye amelivaa ambalo alikuwa anaonyesha kwamba kama haya yeye anayo na yanapatikana na anayauza kwa 350,000 kama katika video alivyoiposti mwenyewe, ile video aliyosema jamani kuna jua, akarudi nyuma. So kwa kifupi ni kwamba kwa mujibu wa Fahyma anasema kwamba lile gauni ambalo amelivaa Niffer amelinunua kwake. Umeona, amelinunua kwake ili alivae ili aweze kupromote, aseme kwamba na yeye pia yapo, lakini unayapata kwa oda. It means kwamba ukilipia basi moja kwa moja unashonewa, unaletewa kwa saizi yako, kwa mujibu wa posti ya Niffer ambayo alikuwa ameiweka katika kurasa wake katika mitandao yake ya kijamii. Allegedly inasemekana hivyo ndivyo situation ilivyo, na Fahyma ameonyesha mpaka ushahidi kwamba kuna bodaboda ametumwa kwenda kununua hilo gauni kwa bei hiyo ya Fahyma ambayo alikuwa ameiweka ya milioni 1, alafu then ukishanunua hayo alivyonunua hilo gauni ndo hili Niffer akaenda kulivaa na kupromote kwamba naye pia anayo. Kwa hiyo unaweka oda, unashonewa, unaletewa. Lakini hili alilolivaa Fahyma anadai kwamba amelinunua kwake. Umeona bwana. Kwa hiyo mpaka kuna voices zimesambaa mitandaoni, kuna messages zimesambaa pia, na ushahidi wa video unaonyesha kwamba Niffer kweli alikuwa amevaa hilo gauni ambalo amelinunua kwa Fahyma kwa bei hiyo ya milioni. So nataka hapa umsikilize Fahyma alichozungumza, na hapa kuna message kabisa, ukiangalia katika kuna screenshot za message kwenye simu zinaonyesha kwamba milioni 1 imetumwa kutoka kwa namba hiyo, na hiyo namba inasemekana ni ya Niffer kwa jinsi ambavyo watu wanavyodai. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Umeona bwana. So hapa nataka nikusomee. Nataka usikilize kwanza Fahyma mwenyewe alichokisema. Umeona? Maana Fahyma bwana hakuishia hapo, mpaka aliposti hii video akasema kabisa pale thanks for support. Amemshukuru Niffer kwa support, kwa sababu kama amenunua hilo gauni kwake kwa milioni ni kama vile amemsupport. Kwa hiyo Fahyma amemshukuru Niffer kwa kununua gauni kwake kwa hii, yani hiyo ni kama support kwake. Sasa ngoja nikusikilizisha hapa soundi ambayo amesikika huyu Niffer, amesikika huyu Fahyma akiwa anaelezea hiyo situation.
Umemtuma hapa boda sasa hivi kaja kuchukua gauni. Jamani dunia hii. Haya, unavaa tena wewe unaposti eti gauni zimefika, tupostie aliyekuzia, tupostie ulikoitoa hiyo gauni. Ah, jamani wewe kiboko kuna deki. Tume boda aje achukue nguo hapo. Yaani kwanza asubuhi asubuhi jamani, boda kaniamsha saa 3. Umemtuma hapa boda sasa hivi kaja kuchukua gauni. Jamani dunia hii.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza Fahyma kwamba huyu Niffer amenunua gauni kwa Fahyma, and then anasema kwamba magauni yameshafika kwake, watu wakitaka wafanye order kwa ajili ya kuyanunua. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Bwana, kwa hiyo watu kama kawaida huko kwenye comment wamezungumza ya kwao. Kwa mfano kuna mtu amesema bwana da jamani, kesha sema ya kwake yeye ni 300,000 tu. Kuna mtu hapa Mamlicho amekuja amecomment ameandika kwamba roho mbaya tu inamsumbua huyo binti, alafu anawaambia hizi ni OG. Da, haya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana sifa, huyu binti anatafuta sifa, ngojeni tuone ataishia wapi. Kuna mtu amesema hapa kwamba Niffer ana roho mbaya, wallahi sijapenda sifa, na sifa zinamfanya asifanye biashara bali tu kutafuta upinzani. Yaani ushindani anaufanya kwa kukomoa watu. Picha linaanza, Wasafi walifuturisha na Crown, mara Huba Huru akaona na yeye pia asipitwe, na yeye pia akafuturisha. Mange akaposti viewers wake na yeye pia akaposti wa kwake. Hamisa alipoposti zile gauni za kuwa anauza, na yeye pia akaposti kwamba Kumuona Fai kaposti nguo zake na yeye pia ameposti, kaona huko bei milioni 1 na yeye pia akaposti ya kwake, akasema kwamba akaweka bei ya chini ili mradi tu. Alafu wenzie Fai mzigo anao kabisa, lakini yeye NIFFER anaagiza kwa oda. Umeona eh? Hamuoni tofauti hapo? Huyu binti ana roho mbaya na pua yake. Mambo hayo. Kwa hiyo watu huko wanaendelea kumwandama. Watu wanaendelea kumwandama wakidai kwamba huyu yeye alichotaka kukifanya hapa alitaka tu kuharibu biashara ya mwenzie, au labda ana wivu ule wa mafanikio, hataki wengine nao pia wa trend au wafanye vizuri kwenye biashara, anataka afanye vizuri yeye peke yake. Na hii ilishawahi kupelekeaga ugomvi kati yake yeye na mwanadada mwingine ambaye ni muuzaji wa cosmetics. Ukiachana na yule mama mnene, kuna huyu dada mwingine anaitwa Restibura, na yeye pia waligombanaga na NIFFER kutokana na kwamba NIFFER alikuwaga anasema kwamba yeye za kwake ni original, anazinunua UK na vitu vingine kama hivyo. Sasa kusema vile ni kama vile anawatangazia wengine wanaouza biashara za cosmetics za kwao ni fake. Umeona eh? Na kama unavyoelewa wadada wanavyojali ngozi zao, wengi wanaendaga sehemu ambazo wanapoaminishwa kwamba ni original. Kwa hiyo hiyo issue ilimkera sana Resti. Ikapelekeaga ugomvi fulani hivi kati yake na Resti ambaye ni mwanadada alikuwa anafanya hii biashara ya cosmetics kwa miaka mingi. Umeona? Sasa this time around ngoma imegeuka kwa Fahyma pia. Sasa watu naona kama vile wameanza kuona kwamba huyu NIFFER kama vile ana kweli ana kitu fulani hivi hakiko sawa kwa wenzie, wafanya biashara wenzie. Haya, huyu hapa mwingine anasema kwamba bwana, huyu dada amezidi kiukweli, kila biashara yeye anataka kuifanya. Watu wanamtetea, lakini wameshamjua kwamba binti ana roho mbaya mno. Watu walikuwa wanamchukia mpaka Resti sababu yake, lakini jibu wameshaanza kulipata. NIFFER ana roho mbaya sana huyu binti, hata kama ni biashara angemwacha Fahyma afanye hata wiki mbili. Amekuja kufanya hivi. Kuna mtu hapa akamalizia na mtusi. Umeona huyu anaitwa Official Grace huko Instagram, amemind mpaka ameweka matusi hapa. So kwa kifupi ni kwamba inategemea na mtu ambaye unaanzisha naye ugomvi. Kwa mfano alivyofanyaga, ilivyokuwaga na beef kati yake na Resti au na wale wadada wengine huko, wale wadada pia ni wachangamfu, ni wacheshi, wanajua kuzungumza. Kwa hiyo watu wakaona kwamba labda hao ndo wana matatizo, lakini this time around amekuja alichokifanya kwa huyu Fahyma. Fahyma tunajua kwamba Fahyma sio mwongeaji, Fahyma ni mpole kupitiliza kwa jinsi ambavyo anavyoonekana, sio mtu wa kujibizana sana kwenye mitandao. Hata ukiangalia interview za Fahyma ni chache sana, sio mtu wa mitandao sana. Sasa kitendo cha hiki alichokifanya NIFFER, watu wengi sasa hivi unaonekana kabisa wazi wako upande wa Fahyma kutokana na jinsi ambavyo Fahyma mwenyewe anavyoonekana kwamba sio mtu wa kujibizana na watu na nini, yani atakagi shida na mtu. Kwa hiyo sasa hapa watu wanamuona kwamba NIFFER ndiyo mwenye matatizo, na comment nyingi sana naona hapa ni za matusi kwenda kwa NIFFER. Je, ukiwa kama mdau kuhusiana na huu ushahidi ambao Fahyma ameuonyesha wa message na voice, amezungumza kabisa kwamba hilo gauni alilolivaa inaonekana kama vile amelinunua kwake na miamala ameionyesha, na lengo tu ni kuhakikisha kwamba na yeye pia anafanya biashara hiyo hiyo ambayo Fahyma alitangaza kutakuwa anaifanya, lakini yeye kibaya zaidi ni kwamba ameshusha bei ili huyu mwenzie huku akose wateja. Weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.